Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2026. Tunasoma Samueli wa pili sura ya 23 mpaka sura ya 24. Tunaendelea na habari za Daudi, na siku ya leo tunaona ambavyo Mungu amemkasirikia Daudi. Ndiyo, Daudi alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini na yeye kuna makosa alikuwa anafanya. Sasa Mungu akawa amekasirika juu ya Daudi ambaye alikuwa ni kiongozi, mfalme. Mungu akamtuma nabii wake Gadi kwenda kumwambia Daudi kwamba achague mambo matatu kutokana na makosa aliyoyafanya. Mungu anataka kumwadhibu. Kwa hiyo achague moja, njaa ya miaka 7 nchi nzima. Mbili, akimbie mbele ya adui zake miezi 3. Tatu, kuwe na siku 3 za tauni nchi nzima. Daudi akasema, mimi kuliko kuwa mikononi mwa adui, Mungu bora uniadhibu wewe, nimechagua siku 3 hizo za tauni. Mungu akatuma malaika wake yule ambaye anatumwa kwa ajili ya kuharibu, akaharibu, akashusha tauni. Tauni ilikuwa ni asubuhi, mchana, jioni, usiku, yaani masaa 24 tauni, watu walikufa. Wakati ule malaika anaendelea na kazi yake kuharibu watu kwa tauni, yani anaendelea kushusha tauni, tauni zinaendelea, tauni zinaendelea. Daudi akamuona, akarudi kwa Mungu akamwambia, Bwana, naomba unisamehe, hawa watu hawana kosa walilolifanya, niadhibu mimi na nyumba yangu, mimi ndo mwenye makosa. Mungu akamtuma tena nabii wake yule anaitwa Gadi, akamjibu Daudi kwamba ajenge madhabahu ili aweze kumtolea Mungu sadaka. Daudi akamjengea Mungu madhabahu, akamtolea sadaka, sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. Mungu akairidhia ile sadaka, akamsamehe na ile tauni ikazuiliwa. Nini ambacho tunajifunza siku ya leo? Mungu huwa anaadhibu. Yawezekana kuna mambo ambayo unayapitia yanatokana na makosa uliyoyafanya. Sasa wewe kwa kutokujua unabaki kumkemea shetani, shetani shindwe, shetani shindwe, kumbe kuna makosa uliyafanya. Kwa hiyo badala ya kusema shetani shindwa, unatakiwa uende mbele za Mungu uombe rehema na kuomba Roho Mtakatifu akufunulie kwa nini yanakupata hayo. Na ukishajua kwamba yanakupata hayo kutokana na makosa yako, unatakiwa utengeneze na Mungu, eh? Uombe toba, uombe Mungu akurehemu, akusamee. Na Mungu kama anakupa adhabu, maana yake anakupenda. Mungu huwa anampa adhabu mtu anayempenda. Hataki upotee, hataki uishie kuzimu, hataki uishie motoni. Maombi ya siku ya leo, mwambie Mungu, nina kiu na wewe, natamani kukujua zaidi. Hongera sana, tumemaliza kitabu cha Samueli wa pili. Nakutakia siku njema, tukutane kesho.